Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani mchezo umeisha salama, nadhani hakuna injury kubwa, kama tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ni kwamba lazima tunasema unapokutana na timu kubwa hizi lazima na mpango madhubuti ili uweze kuzikabili. Na kwa hilo nasema kwamba nawapongeza vijana wangu kwa sababu kupata alama moja haikuwa rahisi kama mwenyewe mmeona. Tulikuwa na fatiki kubwa. Fatiki kubwa kwa maana kwamba tumecheza tarehe 8, tumesafiri tarehe 8, tumefika juzi hapa tarehe 10 kwa saa 4 hivi. Tumetrain ya jana, leo game. Nategemea iwe nini? Lakini kikubwa nawapongeza vijana wangu mbali ya fatiki kubwa tulionayo ya kusafiri na usafiri ambao ni wa basi, lakini vijana wangu wameweza kuingia uwanjani, yale maelekezo ambayo tumewapa wameweza kupambana mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nawapongeza vijana wangu kuweza kupata alama moja, basi nasema Mungu
Mmefanikiwa.
kwa kiasi kikubwa nasema tumefanikiwa kwa sababu kupata alama moja it means tumesogea tena juu kidogo. Sasa tunasubiri tarehe 21 ambapo patakuja Coast na imani inshallah panapo majaliwa tutasogea juu zaidi.
Na umekuwa ni mwendelezo, umecheza takriban mechi 4 hivi hamjapata ushindi. Kwenu Kagera Sugar inaleta picha gani kwenye mapambano haya ya kuweza kusalia kwenye ligi?
Kikubwa mimi nadhani kama nilivyosema, ukisema tumeweza away mechi kama 4, tumepata point 3 kwa Tabora, tumefunga goli 3, tumeenda kwingine tumepata sare kama mara 2 Prison na pamoja na KMC, tumefungwa na Yanga, leo tumepata sare nyingine. Yote kwa yote nasema kwamba tumekutana na timu ngumu, tumekutana na ratiba ngumu, lakini juu ya ratiba ngumu tumeweza kuishinda vita hii mpaka sasa.
Mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Coastal Union. Mpango wenu ukoje?
Hapo sasa ratiba itakuwa nzuri kwetu kwa sababu tutakuwa tumepata muda mzuri wa kupumzika, tutakuwa tumepata muda wa kufanya mazoezi. Naamini inshallah kwa majaliwa tutakuwa kwenye kiwango bora zaidi ya leo.
Mashabiki wa Kagera Sugar wamejitokeza kwa wingi, unawaambia nini?
Niwashukuru kwa kweli kwa support yao, na kweli nimeona wanaendelea kuisupport timu yao. Kweli nafahamu kwamba hizi timu kubwa zinakuwa na washabiki wao Simba na Yanga, lakini leo bado washabiki wa Kagera wameweza kusupport toka mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nawashukuru wana Kagera wote, hii ni timu yao, waendelee kuisupport, mwisho wa siku tufike katika nafasi za juu.